Kwangu? Lini utapita kwangu? Mimi nataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu? Nauliza lini? Kwa sauti yako mwambie Bwana. Hey Baba, lini, lini utapita? Hey Baba, mimi nataka niguse pindo lako Yesu, lini, lini? Hey, nauliza lini Baba, lini? Bwana, nyosha mkono wako juu namna hii. Oh Baba, lini, lini utapita? Bwana, mimi nataka, Bwana, mimi nataka pindo lako. Mwambie Yesu lini siku ya leo. Mwambie Bwana lini siku ya leo. Hey, oh, nauliza lini Baba, nauliza lini Yesu, oh, nauliza lini Baba, hey, nauliza lini Baba, oh, mimi nataka, Bwana, mimi nataka pindo lako Bwana, kama ule Bwana watu wa 12 amekugusa wewe Jehova. Oh, nauliza lini utapita? Oh Baba, lini, lini utapita kwangu? Mwabudu Bwana sasa, ingia katika ulimwengu wa roho, ingia katika ulimwengu wa roho, ingia katika ulimwengu wa roho. Mwambie Yesu kwa sauti kuu tena, kwa sauti kuu tena, mwambie Bwana Yesu, hey, nauliza lini Baba, nauliza lini Baba, kwa sauti yako mwambie Bwana lini Baba, hey, hey, hey. Oh, Bwana mimi nataka, Yesu mimi nataka pindo lako, pindo lako lina nguvu Bwana, pindo lako lina nguvu Bwana. Hey, nauliza lini Baba, hey, raboshaka baba seke, hey, nauliza lini, lini utapita? Yesu mimi nataka, Baba mimi nataka pindo lako. Mwambie Yesu, sema na Mungu sahihi. Kwa pindo, mwambie Bwana tena, mwambie Bwana tena. Hey, nauliza lini Baba, nauliza lini Baba, tunauliza lini utapita kwetu Bwana, utapita kwangu. Tazama shida ulizokuwa nazo Mungu, tazama madeni uliokuwa nayo Mungu, tazama Bwana, tazama Yesu, mwambie Mungu, usikae kimya, mwambie Bwana Yesu. Hey, nauliza lini Baba, nauliza lini, lini utapita kwangu? Oh, Bwana mimi nataka, niguse pindo lako. Kama alivyogusa Bwana wakati wa 12 akaweza kupona. Na mimi siku ya leo Bwana, nauliza lini Baba, Nakoshata la maseke rikanda la masaka Baba, lini, lini uta
Letu la leo linaitwa kumiliki upya, repossession. Katika masomo ambayo nayafundisha kwa furaha ni hili somo la leo, kumiliki upya, repossession, repossession. Haleluya, haleluya. Hebu sema maneno haya, sema: E Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Hili ndilo neno lako, Biblia yako takatifu, kama litakavyonena leo ndiyo yatakayotendeka kwenye maisha yangu. E Mungu, hili ndilo agano lako lililobeba agano jipya pamoja na agano la kale. Baraka zote zilizo ndani ya Biblia hii ziingie katika maisha yangu. Neema zote zilizo katika Biblia hii ziingie katika maisha yangu. Kila aina ya watumishi wa Mungu waliotumia neno hili, watu wakabarikiwa, na mimi leo nibarikiwe. Kuanzia leo hakuna madhabahu ya Shinda kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo maisha yangu yanabadilika, yanakuwa maisha ya furaha. Mamlaka ya kuzimu haitafanya kazi tena, bali ufalme wa Mungu utasimama kwenye maisha yangu. Amen. Tunaangalia kumiliki upya. Kumiliki ni nini? Ya kuwa na kitu ambacho una haki ya kuwa nacho na huwezi kunyang'anywa na mtu mwingine, na una mamlaka, una uwezo wa kukitumia muda na wakati wowote kutokana na mipango yako wewe mwenyewe. Kwa tunapokwenda kuangalia kumiliki upya, maana yake ni kwamba kuna kitu ulishakimiliki, kile ulichokimiliki hauko nacho tena. Sasa unataka tena umiliki kile kile au umiliki kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ya kile. Kwa katika ibada ya leo ni ibada ya pekee ambayo na sisi sote tuliofika mahali hapa tunakwenda kuanzisha ufalme wa Mungu, ambapo katika ufalme huo kila mmoja wetu anakwenda kuanza kumiliki upya. Leo makofi yako na ina yako ndio kupokea kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumiliki upya sema ni ile hali ya kupata kile ambacho ulikuwa huna au ulikuwa nacho kikapotea na ukakipata tena upya na kukifanya kuwa cha kwako katika maisha yako yote. Leo kuna kitu kipya ambacho ukipokea na kitakwenda kuwa cha kwako katika maisha yako yote. Na ninapokuambia mahali hapa, Roho Mungu ananishuhudia kabisa kwamba atapokea leo, hakuna tena mamlaka nyingine ambayo itakwenda kukunyang'anya. Hakitaharibiwa tena, hakitakufa tena, hautateseka tena. Kwa hiyo leo ni siku unapoanza kumiliki upya, maana yake ni kwamba Mungu anatengeneza furaha mpya. Maana yake ni kwamba Mungu anamtengenezea watu wapya. Maana yake ni kwamba Mungu anakupa leo mawazo mapya. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa kwenye machozi, Mungu anatengeneza tabasamu jipya. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa unatembea umesinyaa, Mungu sasa aweka nguvu katika mwili wako, utatembea kwa haraka haraka, kwa sababu uzima unaenda kuingia kwenye mwili wako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea kumiliki upya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kumiliki. Pokea mamlaka ya kumiliki. Miliki ardhi, miliki vilivyo chini ya maji, miliki vilivyo juu milimani, kwenye mabonde, miliki vilivyoko mashambani, miliki biashara, miliki mitaji, miliki nyumba kwa jina la Yesu. Amen. Lazima utambue kitu kimoja kwamba hakuna maisha yasiyobadilika. Maisha kumiliki upya ni kufanya maisha ambayo yanakuwa na mabadiliko. Kama ulikuwa unamiliki chumba cha kupanga, sasa unakwenda kumiliki kiwanja chako. Kama ulikuwa unamiliki biashara ya genge, sasa Mungu anakwenda kukupatia duka. Kama ulikuwa unamiliki ndoa yenye migogoro, sasa Mungu anakwenda kukupa ndoa yenye furaha. Kama ulikuwa na watoto ambao wanafeli darasani, hawaelewi chochote, ni wavuta bangi, sasa Mungu anakwenda kufanya kipya kwa watoto wako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka za watoto, pokea baraka za nyumba, pokea baraka za familia, pokea baraka za ndoa. Maana yake Roho Mungu ananiambia nikushuhudie kwamba maisha ni mabadiliko yanayotakiwa kuongezeka kwa kwenda juu na sio kwa kwenda chini. Kuanzia leo, wale ambao maisha yenu yalikuwa yanakwenda chini, yanakwenda chini, yanakwenda chini, yanakwenda chini, kuanzia sasa hivi majira haya ninapogeuka namna hii, ninapopanda juu, maisha yako naye yanapanda juu, maisha yako juu, maisha yako naye yanapanda juu. Kwa maana kuanzia leo Unamiliki upya. Haleluya. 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 Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Kuna mtu alikuwa ameshakata tamaa, sitajenga kwa sababu umri umeshakwenda. Kuna mtu anasubiri siku fulani zipite aachane na ndoa kwa sababu imeshakuwa too much. Kuna mtu ameamua amwachie dada fulani mume wake kwa sababu anayomfanyia mwanaume ndani yamezidi kuwa magumu sana. Kuna mtu anaamua hata akimbie watoto kwa sababu mwanaume amemtelekeza nao, hana chochote anachomsaidia. Kuna mtu amekaa anaona umri unakwenda, kila mwanaume anayekutana naye wanakuwa naye wanadeti, baadaye yule mwanaume anamwachia njiani. Leo ni siku ambayo Mungu ananiambia kwamba watu hao wote wanakwenda kupokea mabadiliko ya kwenda juu. Wanakwenda kupokea mabadiliko ya kwenda juu. Kuanzia leo unaenda juu. Kuanzia leo unaenda juu. Kuanzia leo unaenda juu. Jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sitaenda chini, nitapanda juu. Sitaenda chini, nitapanda juu. Sitaenda chini, nitapanda juu. Sitaenda chini, nitaenda juu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo katika maisha yangu yote yaliyobaki nitapanda juu, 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 nitapanda juu. Oh, panda juu, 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 oh, panda juu. Unaenda kwa viwango. Panda juu, juu, panda juu, panda juu. Lazima ukubali kwamba saa yangu ya kupanda juu imefika. Lazima ukubali kwamba majira yangu ya kupanda juu yamefika. Lazima ukubali kwamba siku aliyopanda juu mimi kwenda juu Mungu, lazima leo ianze saa hii ya leo kwa jina la Yesu. Hakuna ambaye Mungu aliandika kwenye tumbo la mamake wewe umelaaniwa, na hakuna ambaye Mungu aliandika wewe umebarikiwa. Wote, kila aliyeumbwa na Mungu amebarikiwa na Mungu. Kwa kinasababisha unaishi maisha ya mateso, unaishi maisha ya kulia, unaishi maisha ya kutamani kufa, unaishi maisha ya kuona magonjwa nimeumbiwa mimi, unaishi maisha ya kuona umaskini ndio haki yangu, unaishi maisha ya kuona hapa nimefika mwisho. Leo ndo tukikanyaga hapa, leo ndo tunachokikanyaga mahali hapa, leo ndo tunachokikanyaga mahali hapa, ndo tunachokikanyaga mahali hapa, ndicho tunachokikanyaga mahali hapa, ndicho tunachokikanyaga mahali hapa. Hapa shangarabu sakapa, ndicho unachokikanyaga chini, ndicho unachokikanyaga, ndicho unachokikanyaga, ndicho unachokikanyaga, ndicho unachokikanyaga, ndicho unachokikanyaga, unakikanyaga chini ya ardhi, unakikanyaga, unaacha umaskini chini, unaacha magonjwa chini, unaacha kunyanyasika chini, unaacha ujane chini, unaacha kuteswa chini. Lazima uende juu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kuanzia leo kwenda juu ni haki yangu. Kuanzia leo kwenda juu ni haki yangu. Kuinuliwa ni haki yangu. Na leo ni saa yangu. Na hii ndiyo siku yangu. Na leo ni sikukuu yangu. Ni sikukuu ya kuinuliwa kwangu.
Maana yake ni kwamba ni siku iliyo na tendo kuu ambalo ni jema katika maisha yako. Kwa tunapoongelea siku kuu, tunaongelea siku ambayo ni ya kipekee, yenye jambo la pekee, yenye jambo la furaha, yenye jambo ambalo hutaisahau, yenye jambo ambalo limekutoa mahala kwenda mahala. Hiyo ndiyo siku ya leo. Hiyo ndiyo siku ya leo. Leo ni sikukuu yako. Leo lazima uinuliwe. Ashata pa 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 pa. Resa pa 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 pa. Resa pa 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 pa. Resa pa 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 pa. Mwambie jirani yako ni saa ya mabadiliko. Mwambie aliye nyuma ni saa ya mabadiliko. Mwambie aliye mbele ni saa ya mabadiliko. Mwambie kubali mabadiliko mwenyewe kabla hujabadilishwa. Mwambie aliye nyuma kubali mabadiliko mwenyewe kabla hujabadilishwa. Mwambie aliye pembeni kubali mabadiliko mwenyewe kabla hujabadilishwa. Mwambie leo ni sikukuu ya mabadiliko yako. Unaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu. Unaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Unaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Unaenda kubadilika kwa jina la Yesu.
Yes, man of God.
Nataka Roho wa Mungu aliye ndani yako akae ndani yako. Usikilize neno hili. Namba moja, unapobadilika sura unatakiwa kubadilika na fikra. Namba mbili, unapobadilika umbo unatakiwa kubadilika na sura. Namba tatu, unapobadilika umbo unatakiwa ubadilike na akili. Leo kuna watu akili zilikuwa zimeshaonekana ni za kuchoka. Kuna watu akili zilikuwa zimeshaanza kufikia mwisho kutafakari. Kuna watu alikuwa ameshaona hizi sio akili zangu. Na ukimwangalia utaona umbo lake limebadilika, sura yake imebadilika, lakini akili zake anaona hajafanya chochote katika dunia. Ukiangalia umri ulionao, ukiangalia kile unachokimiliki, unaona hakuna mabadiliko katika maisha. Unaweza ukamkuta mtu mzima analia. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu mzima akalala kitandani usiku, lakini machozi yanamtoka. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anatembea barabarani, unamwona anatembea anaongea peke yake. Kwani hamuoni? Ukiona mtu wa namna hiyo, ujue mwili umekuwa, sura imebadilika, lakini akili yake imejaa mambo ambayo ni mazito kwake. Anatafakari mambo ambayo hana majibu. Ameumizwa na wale waliomuumiza hawapo karibu na yeye tena. Ametendewa mambo ambayo hana mtu wa kumsimulia katika dunia hii akamwelewa. Ana mambo yanayomkabili wala aliyokuwa anawategemea ndio leo wanamfungia milango. Kuna watu aliwapatia umri wake katika kipindi fulani, lakini hao hao ndio leo wanaomsababisha anatembea na ongea peke yake. Kuna mtu alimwazima ujana wake, lakini yule aliyempa ujana leo kamuingiza katika uzee ambao uzee wa mateso. Analala analia. Nyumba ficha mengi. Vitanda vinasema sana kuliko midomo yetu. Kama kitanda Heshimu sana Mungu kuweka kitu kinachoitwa nyumba. Yanayoendelea ndani ya nyumba ni zaidi ya unayoyaona watu wanapolia msibani. Unapobadilika umbo, inatakiwa akili yako iwe ni ya kuleta vitu vizuri. Unapobadilika umbo, sura yako inatakiwa iwe ni sura yenye nuru. Lakini jaribu kuangalia ndugu yangu, kadri umbo lako linapobadilika, kadri umbo lako linapobadilika, sura yako inaanza kuja yenyewe, inatoa machozi. Ukijiangalia kwenye kioo unageuka, ukitazama sura ulionayo leo na sura uliyokuwa nayo ukiwa na miaka 30, miaka 24, machozi yanatoka. Lakini mahali tulipo hapa leo, kuna watu wamesababisha machozi ya namna hiyo kwenye maisha yako. Kuna watu wametengeneza jambo la namna hiyo kwenye maisha yako. Kuna mtu mpaka sasa ulipo mahali hapa, yupo kwenye umbo, anaona leo watamfanyia kitu gani. Kuna mtu jana alikuwa makaburini, anaendelea kusema kesho anakwenda kanisani, ngoja nimpe kiburi. Mchungaji akisema hivi, yeye aangalie nyuma, yeye akae na simu ili asikilize. Unajua, Mungu anaweza kukwambia leo ni siku ya mabadiliko, leo ni siku kamtolee Mungu sadaka, alafu ndio shetani anakuja na kukwambia umekumbuka yale matatizo yako ya kule, mwishowe hamna hela nyingine. Unajua na corona hii hakuna hela nyingine. Shetani ana mbinu, anakwenda na matukio yaliyopo. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa elimu. Namba 4 inasema unapobadilika akili unatakiwa ubadilishe mtazamo wako. Namba 5, unapobadilika umri unatakiwa ubadilike na mawazo. Unawaza nini leo? Katika huo umri ulionao unawaza vitu gani? Unawaza mambo ya aina gani? Sawa umeumizwa, sawa umetendewa, sawa umerogwa, sawa umeachwa, sawa umenyang'anywa, lakini unadhani lile baya ulilotendewa ukiendelea kuliwaza litakupa suluhisho la kukuletea furaha? Unadhani mabaya unayoyawaza kwa yule aliyekutendea mabaya na yeye anawaza mabaya? Shetani alikuja. Unapowaza mabaya katika maisha yako, ndio wakati ambao yule aliyekutendea mabaya yeye anaendelea kuona maisha mazuri. Acha kuwaza mabaya kuanzia leo. Namba 6, unapobadilika afya unatakiwa kubadilika na muonekano. Afya yako inapobadilika na muonekano wako nao. Haleluya. Haleluya. Namba 7, unapobadilisha eneo la makazi unatakiwa kubadilisha na mahusiano. Hapa kwenye mahusiano kuna jambo moja kosa. Maisha yako yanakabiliana na mahusiano katika kila mahali unapokwenda. Ukija kanisani, mahusiano yako yako kwa Roho Mtakatifu. Ukirudi nyumbani kwako, wakati uko barabarani, mahusiano yako yapo kwa dereva wa gari, kondakta na abiria wenzako. Ukifika nyumbani kwako, mahusiano yako ni kwako na majirani zako. Ukiingia ndani ya nyumba yako, mahusiano yako ni kwako na mumeo na watoto wako. Ukikutana na ndugu zako, mahusiano yako ni kwako na ndugu zako. Je, kila unapotoka eneo moja kwenda eneo lingine, eneo unalokwenda Mahusiano yako na watu yakoje? Tafakari ndani ya ndoa kuna mahusiano gani? Tafakari kwenye uchumba kuna mahusiano gani? Tafakari kazini kwako kuna mahusiano gani? Tafakari ndugu zako mahusiano gani? Haya yote ukiwa nayo yanapunguza nguvu yako ya kumiliki. Huwezi kumiliki wakati kichwa chako hakina mahusiano mazuri. Kwa sababu gani? Kuna mtu ananiuliza kwa sababu gani nabii? Ni kwa sababu moja. Wakati ambapo kichwa chako kinatakiwa kitafakari mambo mazuri, ndio ule wakati ambao kichwa chako kinatafakari yale mambo ambayo ni yenye mahusiano mabaya. Maana yake ni wakati ambao Roho Mtakatifu anashuka aje akukute unatafakari jambo zuri, ili yeye alifanye liwe la baraka, akupeleke mahala ambapo utakwenda kutenda na baraka za kuinua lile jambo. Ndio wakati ambao Roho Mtakatifu anaposhuka anakuta moyo wako, akili yako, mawazo yako yote vina mgogoro. Vinapokuwa na mgogoro, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja anakuta mlango umefungwa, anarudi. Ni maana kuna watu wanaomba kuanzia Januari mpaka Desemba. Kama upo katika mgogoro, usitarajie mabadiliko. Nakuja kwa kuna wakati shetani hana kazi kubwa, anaweza kukutengenezea tu mgogoro wa siku moja. Ule mgogoro wewe utakaa nao miaka mitatu. Ina maana kwamba ndani ya ile miaka mitatu yote anakuwa amezuia baraka mpya zisiingie kwako. Ndani ya ile miaka mitatu yote anakuwa amezuia kibali cha yeye kuingia ndani mwako kufanya jambo jipya. Una mahusiano gani na watoto wako? Una mahusiano gani na baba yako? Una mahusiano gani na mwajiri wako? Una mahusiano gani na mkeo unaoishi naye? Una mahusiano gani na mumeo? Una mahusiano gani na watoto wako? Una mahusiano gani na jirani zako? Hao ndio unaokutana nao kila siku. Hao ndio wanaotengeneza sehemu ya maisha yako. Hao ndio chanzo cha baraka zako. Kuanzia leo na achilia neema ya kuvunja migogoro yote iliyokuwa kwenye mahusiano yako. Na achilia neema ya kuharibu kila aina ya vizingiti vilivyokuwa vinaondoa neema kwenye maisha yako. Na achilia neema ya kubomoa kila laana iliyokuwa inatembea kwako. Na achilia neema ya kutengua kila mabaya yaliyotamkwa kwako. Na achilia neema ya kudondosha kila aina ya matofali ya kuzimu yaliyokuwa yamepangwa kwenye kichwa chako. Uko unayatafakari, yalikuwa ni matofali ya kuzimu yamekaa katika kichwa chako. Ndio maana ilikuwa inafika wakati unalia,
Wakati unalala, unalala usingizi hauji. Ilikuwa inafika wakati unalala, unalala huoni wapi unapokwenda. Ilikuwa inafika wakati unalala, unalala lakini wenzako wanalala. Haleluya. Haleluya. Namba 8. Unapobadilisha mahusiano, unatakiwa kubadilika pia katika uwezo wako wa kumiliki.
unapobadilisha mahusiano yako, kitu ambacho pia huwa kinabadilika
Ni ule uwezo wako wa kumiliki. Ndio maana wale walio katika ndoa watakuwa ni mashahidi wangu. Mke na mume wanapopatana huwa kuna baraka zinaanza kuingia ndani ya nyumba. Wale walioko kazini, walio na migogoro na bosi wao, huwa ukipatana tu na bosi unaona kipato chako kinaanza kuongezeka. Maana yake nini? Ukiwa na mahusiano mabaya, uwezo wako wa kumiliki unaanza kushuka chini. Kwa sababu gani unashuka chini? Unashuka chini kwa sababu kile, ile au yule au lile eneo ambalo ni chanzo cha kuongeza baraka zako ndilo ambalo sasa linageuka, badala ya kuwa baraka linakuwa ni sehemu yenye kukuumiza katika maisha yako.
Leo Mungu anakupa neema mpya.
Na nikwambie jambo moja, usiumie kwa ajili ya aliyekuumiza alafu hayuko pamoja na wewe. Babu yangu alinifundisha jambo moja. Aliniambia, unajua maiti? Nikasema ndio. Akanambia, maiti ana mgogoro na mtu? Nikasema hapana. Akaniuliza, maiti anaongea? Nikasema hapana. Akaniuliza, maiti unaweza ukamlipiza kisasi? Nikasema hapana. Akaniambia, yeyote anayekufanyia baya, ukigeuza mgongo wako uachana naye.
Amen.
Muone kama ni maiti umeizika, alafu anza mambo mapya. Wacha nikwambie jambo moja ndugu. Maiti inauma ikiwa iko ndani ya nyumba. Ndio maana kuna utofauti wa nguvu ya maiti. Maiti iliyo mochwari ni tofauti na maiti iliyo ndani. Maiti iliyo nje ya nchi ni tofauti na maiti ya mtu aliyefia hapa hapa Tanzania. Maana yake ni kadri unavyokuwa karibu na maiti ndivyo kadri unavyozidi kuumia. Babu alinifundisha nini? Mtu yoyote katika maisha yangu atakayenitendea jambo baya, nichukue lile jambo alilonitendea katika ulimwengu wa roho, nione kabisa kwamba nimechimba kaburi, nimelizika lile jambo. Nikilizika lile jambo, alafu ninapogeuka nilie mara ya mwisho, alafu ninapogeuka nianze maisha mengine. Kuna watu hata mpokei wakati wa kuombewa, kwa sababu unaombewa unatafakari aliyekufanyia. Kuna watu baraka zako haziongezeki kwa sababu gani? Aliyekufanyia inawezekana sasa hivi yuko Mwanza, aliyekufanyia sasa hivi yuko Ulaya, aliyekufanyia yuko Tarime, aliyekufanyia yuko Tanga. Anayeumia ni wewe uko Dar es Salaam. Hapo mjinga nani? Angalia kwenye ndoa, mke na mume wanagombana, mmoja anaondoka kwenda kazini, mmoja anashinda nyumbani amenuna siku nzima. Unanuna wakati mwenzako kula anatumbua vitu. Akirudi jioni, akikaribia nyumbani, unaona na yeye anaanza kubadilisha sura, kama vile na kule nako kashinda amenuna.
Oh yes.
Kumbe unamkaribisha chakula, anainuka anaenda kulala, na wewe unaenda kulala bila kula. Kumbe mwenzako kala saa 11. Matokeo yake nini? Ndio maana unaona wanawake wengi sana wana magonjwa ya tumbo. Mwanaume anarudi nyumbani kala tena kala paja au kala supu, anakukuta hapa umemwachia chakula, anakiangalia tena, mwingine kwa dharau, unaona anaenda kulala, anaingia kitandani, anavaa jini, mkanda anafungia nyuma. Ukifika pale tena kitandani, unazidi tena kufanyaje? Kuumia tena. Kumbe kazini katoka saa 7, alikuwa guest Manzese. Ndio maana unaona wanawake wengi sana wana magonjwa ya kansa, wana madonda ya tumbo. Sasa angalia, jamaa aliyekula jana jioni, karudi kakataa chakula nyumbani, kaenda kulala, asubuhi anaamka saa 12:30, kashafika sehemu anapata supu. Wewe inafika saa 4 unasema hata chakula chenyewe kupika tumboni hakiingi. Basi wamama walivyo ajabu, anachukua kanga lake anajifunga tumboni, alafu sasa anakaa sehemu ambayo sasa kuna kiti chake pale kwenye tendegu la kiti panaanza kulia. Watoto wanaenda, mama Watoto wanapokwenda kuchota maji anaanza niliacha kuolewa na Jose kwa ajili yako. Niliacha kuolewa na Jose kwa ajili yako. Leo umekuta hata kazi hakuna. Leo mimi unanifanyia hivi mimi. Unanifanyia hivi. Unapolia vile, jamaa anaangalia saa. Hivi chakula cha mchana bado dakika ngapi? Usiumie kwa ajili ya aliyekuumiza. Kama una jambo ambalo limekuumiza, umeumizwa na mtu, hata ukiombewa kiasi gani, kama moyo wako bado unaumia, hautapokea. Kama umepata mtaji mzuri, unataka kuanza biashara, uko ndani ya familia ambayo kuna mtu amekuumiza, ile biashara haitafanikiwa. Ngoja nikwambie kitu. Inafika wakati ambao unatakiwa kufikiria, leo biashara yangu nitumie mbinu gani, niongee na nani? Huo ndio muda ambao unakaa sasa mpaka unafika mahali unafumba macho, unamtafakari yule aliyekufanyia. Ndio maana tazama, watu wengi waliokwenda kuchukua mikopo wakiwa kwenye migogoro ya ndoa wamefilisika. Watu wengi waliokwenda kuchukua mikopo wakiwa kwenye migogoro ya familia, kwa mfano watoto wa tumbo moja wana migogoro, mmoja kati yao aliye na migogoro na mwenzake akaenda kuchukua mkopo, wamefilisika. Ninachokufundisha ni Roho wa Mungu amenifunulia. Naongea na mtu anaenda kupona leo. Naongea na mtu anainuliwa zaidi. Naongea na mtu maisha yake yanabadilika. Naongea na mtu anamiliki leo. Naongea na mtu Bwana anamuinua. Umeinuliwa leo kwa jina la Yesu. Umeinuliwa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Namba 9. Hebu fanya jambo jipya. Piga jirani yako makofi, mwambie fanya jambo jipya. Hapa napoongea sasa hivi katika hili somo la leo, kuna watu wanapokea na kufunguliwa. Kuna watu wanainuliwa leo. Kuna watu wanaenda viwango vya juu. Kuna watu leo katika ulimwengu wa roho wanamiliki nyumba. Kuna watu wanamiliki magari. Kuna watu ndoa zinatengenezwa. Kuna watu wanaoa. Kuna watu wanaolewa. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Jesus. Yes. Nabii Changa. You are own prophet. You are own prophet. Yes.
Haleluya.
Yes.
Thamani ya maisha yangu, kabla ya maisha yangu, lazima nijione kwanza mimi mwenyewe ni wa thamani. Hakuna binadamu anayejua thamani ya mtu bila mwenye thamani kuijua thamani yake. Andika hiyo. Hakuna duniani binadamu anayejua thamani ya mtu mwingine bila mwenye thamani kuijua thamani yake. Ukijua thamani yako, utafanya watu wengine waitambue na kuiheshimu thamani yako. Pokea thamani yako leo kwa jina la Yesu. Pokea thamani yako. Naongea na mtu mwenye thamani leo. Naongea na mtu wa thamani leo. Anasimama mtu wa thamani leo. Anarukaruka mtu wa thamani leo. Anainua mikono mtu wa thamani leo. Pokea thamani yako. Pokea thamani yako. I receive. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu kimoja. Hapa nilipo nikitembea kwa thamani, wote mtaniona mimi ni wa thamani.
Yes. Nabii Changa. Nabii Changa.
Kitu katika ulimwengu wa roho, unavyojiona ndivyo Mungu anavyokutengeneza.
Yes.
Ukijiona dhaifu, wewe ni wa shetani. Shetani anazidi kukufanya kuwa dhaifu. Ukijiona wa thamani, Mungu lazima akuinue juu. Mungu lazima akuinue juu. Mungu lazima akuinue juu. Tazama, tazama hapa nilipo, nikitembea kwa madoido.
Jesus, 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 Jesus. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Stand again. Stand again. Stand again. Yes.
Ngoja nikwambie, kitambi kimeanza mwezi uliopita, lakini hapa lazima nikitikise ili kije.
Yes. Jesus.
Ngoja nikwambie jambo moja. Najijua kabisa kwamba makalio makubwa sina, lakini nikitembea lazima kinge.
Yes.
Ngoja nikwambie jambo la mwisho.
Dear.
Ulicho nacho ndicho kinachoitengeneza thamani yako.
Yes. Thank you, Jesus. I receive.
Alicho nacho mwingine, hicho ni chake, sio chako.
Dear point, man of God. Point, man of God.
Chenye kukuheshimisha wewe ni kile ulicho nacho wewe.
I receive.
Pokea hiyo.
I receive. Nabii Shanga.
Nachotaka nikwambie ambacho Roho Mungu amenituma kuja kusema na wewe.
Ndio.
Kila mtu kitu alichonacho leo kinaenda kuanza kumuinua kwa jina la Yesu.
I receive.
Kinaanza kukuinua kwa jina la Yesu.
I receive.
Kinaanza kuinua kwa jina la Yesu.
Receive.
Kinaanza kuinua kwa jina la Yesu.
Receive.
Kinaanza kuinua kwa jina la Yesu.
I receive.
Sasa nataka nikwambie hicho. Hakikisha leo kufanya jambo jipya. Sikiliza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anavyosema.
Yes.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yes. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yeah.
Aliyekuumiza kafanya, kuanzia leo acha.
Yes. Tupa kule maisha.
Aliyekudharau kadharau, kuanzia leo tupa kule. Aliyekuacha kakuacha, kuanzia leo pokea wapya.
I receive.
Pokea wapya.
I receive. I receive. I receive. Yeah. Stand again. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Yes.
Ngoja nikwambie jambo moja. Unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa leo?
Yes.
Leo ni siku ya watu kuinuliwa.
Jesus.
Leo ni siku ya watu kuinuliwa.
I receive.
Leo ni siku mtu anapiga hatua mpya.
Jesus, I receive.
Leo ni siku ya kupiga hatua mpya.
Yes, prophet.
Leo ni hatua mpya.
Yes, prophet.
Leo ni hatua mpya.
Yes, prophet.
Leo napiga kona.
Yes, prophet.
Leo shetani anakiona. Leo nampiga shetani chenga. Ay, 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 ay.
I receive. I receive. Nabii Shanga. Nabii Shanga. Stand up. Stand up.
Ngoja nikwambie jambo moja. Ngoja nikwambie jambo moja. Ya asubuhi hayo yanaitwa ya kale.
Yes.
Ya jana yanaitwa ya kale. Ya mwaka jana yanaitwa ya kale.
Yes.
Aliyekusonya asubuhi yanaitwa ya kale.
Jesus.
Anayekuona wewe maskini anaitwa ya kale.
Ndio.
Kuanzia sasa wewe ni mtu mpya.
I receive.
Kuna kitu hujaelewa.
Inaanzia ndani, baadaye ndio inatoka nje. Hapa hivi sasa Roho wa Mungu ananishuhudia, kila mtu aliye mahali hapa kuna thamani inachocheka ndani yake, kuna thamani inaingia ndani yake, kuna thamani inakuwa ndani yake, kuna thamani inatembea ndani yake, kuna thamani inawaka ndani yake, thamani inawaka ndani yake, thamani inawaka ndani yake, inawaka ndani yake.
Yes. Yes, prophet. Yes, prophet. I receive, I receive. I receive, I receive. Yes. Yes. I receive. I receive. I receive. Nabii shangaa. Hey, Nabii shangaa. Hey, Jesus.
Nikwambie jambo moja. Ukikiri kwa ulimi wako leo na ukamwambia Mungu wako leo kwamba Bwana, haya ya nje yamepita, kuna kitu leo umekiweka ndani yangu, kuna thamani umeiweka ndani yangu, kuna biashara umeiweka ndani yangu, kuna elimu umeiweka ndani yangu, kuna watoto umeweka ndani yangu, kuna nyumba umeweka ndani yangu, kuna gari umeweka ndani yangu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Jesus. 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 Yes. Yes. Yes.
Utapokea kwa jina la Yesu, utapokea kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. Yes. Yes, prophet.
Mtu anamuelewa Mungu anasema nini leo? Kuna mtu anamuelewa Mungu anasema nini leo?
Jesus.
Kama unamuelewa Mungu anasema nini, sema amen.
Amen.
Kama unaelewa kusudi la Mungu la leo, sema haleluya.
Hallelujah.
Na kama unajua Mungu ana lengo gani na wewe, sema lengo limetimia.
Lengo limetimia.
Ubarikiwe na Bwana Yesu. Yes. Kumiliki maana yake ni kupata kitu kipya au jambo. Kwa hiyo leo tunaongelea kitu kinachoitwa kitu kipya au jambo jipya. Kwako leo unatembelea mambo haya mawili, ama upate kitu kipya au jambo jipya. Nikwambie jambo moja, nikwambie jambo moja, utamuelewa Mungu anasema nini. Unashughulikaje na taarifa unayopewa? Unashughulikaje na taarifa yoyote ile unayopewa, iwe nzuri au iwe mbaya? Unaishughulikiaje? Unaisambazaje? Unaienezaje? Unaibebaje? Unakaa nayo kwa muda gani? Taarifa yoyote mbaya uliyoipata, taarifa yoyote iliyokuumiza, taarifa yoyote iliyokutoa machozi, umekaa nayo kwa muda gani mpaka leo? Je, walioisababisha na wao bado wanaumia kama wao wanavyoumia? Aliyeisababisha na yeye bado anaumia kama wanavyoumia? Taarifa yoyote iliyoumiza maisha yako leo iwe ni mwisho wa kuiweka kwenye kumbukumbu zako. Namba mbili, vitu. Kuna watu hapa mlinyang'anywa vitu ambavyo vilikuwa ni haki yenu. Kuna watu hapa mmetendewa mambo ambayo hamstahili kutendewa, yamekuwa ni mabaya mpaka leo yameweka kovu. Ni heri kovu la kwenye kichwa kuliko kovu la kwenye moyo. Ni heri donda ndugu linalotoa usaha na harufu mbaya kuliko kovu lililoumizwa katika moyo wako. Donda ndugu utapata mtu wa kukupa dawa. Kovu la ndani ya moyo unalitibu wewe peke yako na Mungu wako. Wengi mnazuia uponyaji mnapokuwa mnaombewa, sio kwa sababu upako haupo, ni kwa sababu ya kovu lililoko ndani ya moyo wako. Unaombewa, unamwaza yule aliyekufanyia, unaona sura yake inakuja mbele, badala ya kuona sura ya Roho Mtakatifu, sura ya Yesu, sura ya Mungu kama ndio inayokuja. Kuna watu mpaka wanatembea na picha za watu waliowaumiza. Kuna watu mpaka ametunza nguo ambayo walimuumiza nayo akiwa. Kuna mtu anatembea na barua aliyopewa kazini ya kuachishwa Watoto wake wanaishi vile wanavyoishi, anawathibitishia fulani ndo aliyenifanyia haya. Unaweza ukawa unaona kama unatengeneza, kumbe unazidi kuharibu. Kwa sababu Roho wa Mungu hasemi na moyo uliovunjika. Roho Mtakatifu anapenda akiingia ndani yako, yeye atawale. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Afya. Kumiliki ni kupata kitu kipya. Ili umiliki lazima uwe na afya njema. Kazania afya yako irejee kuliko kukazania wale waliokuumia na wao waumie. Kazania uhai wako kuliko kukazania kupiga simu kuwaelezea aliyenifanyia ni fulani na fulani na fulani na fulani. Hata ukiwaeleza watu milioni 1 hawatakuwa na neno la kukuponya zaidi ya pole. Na wengine wanakupa pole ya kinafiki, jioni wanakwenda tena kumueleza yule yule aliyekuumiza ili akuumize zaidi. Mawazo, sema mawazo. Sema mawazo. Inua juu mikono yako. Inua juu mikono yako. Hapa ndipo mahala ambapo kunafanya watu wengi washindwe kupokea. Unawaza nini? Unawaza. Unawaza nini makundi yaliyokuumiza? Unawaza nini juu ya wale waliokutoa machozi? Unawaza nini juu ya wale waliosababisha maisha yako yakawa hivi? Unawaza kuwalipiza kitu gani? Unapokuwa unawawaza wao, ndipo Roho Mtakatifu akija akikuta unawawaza wao wanapitiliza. Kuanzia leo na achilia neema ya Kristo kwako. Kila jambo lilokuwa umeumizwa katika maisha yako, Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako na kulivunja kama vile gugu linavyoondolewa katika shamba kwa jina la Yesu. Ninalaani wazo lolote baya lililo katika kichwa chako, katika moyo wako, likauke kama ule mtini ulio laaniwa na Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo mawazo mapya yameingia ndani yako kwa jina la Yesu. Tano, muonekano. Kuna watu wanapenda kushughulika na muonekano wa nje kuliko kushughulika na muonekano wa ndani. Tambua kwamba muonekano wa nje unabebwa na mavazi. Mavazi sio sababu pekee inayoonyesha thamani yako. Mtu anaweza akavaa vibaya na thamani kubwa kuliko aliyevaa vizuri. Usiumie aliyekuumiza anaonekanaje mbele za watu kutokana na mavazi yake. Ng'ang'ana ndani yako uitengeneze thamani yako ili na wewe udhihirishe muonekano wako. Thamani ya ndiyo inayotoa muonekano wa nje, na muonekano wa nje hauwezi kutengeneza thamani ya ndani. Akili, linda sana akili yako, usitafakari mambo mabaya. Mahusiano nishasema. Makazi, kuna watu hapa mmekaa katika makazi ambayo ni makazi mabaya. Nyumba mnazokaa zimegeuka kuwa Guantanamo. Ni vita kila siku. Hapa Roho wa Mungu hawezi kukutembelea. Mabadiliko lazima yaambatane na mambo mapya. Nenda katika Isaya 43 mstari ule wa 19. Isaya 43 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata Na mito ya maji nyikani. Kuna mambo unayoona yameshindikana kwenye maisha yako. Leo Mungu anatengeneza jambo jipya kwenye hapo hapo maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Jambo jipya. Angalia maana ya mabadiliko. Mabadiliko ni kufanya jambo jipya au kitu kipya. Sasa angalia nini hicho? Moja, mabadiliko lazima yaambatane na kutenda jambo jipya, sio yale yale ya kila siku. Ogopa sana katika maisha yako kufanya jambo ambalo unalirudia rudia halileti mabadiliko kwenye maisha yako. Kama umepika vitumbua miaka 10 mpaka leo hakuna mabadiliko, acha, fanya kitu kingine. Usiogope kuacha kufanya kitu ambacho umekifanya mpaka leo hakina faida. Kiache. Baada ya kukiacha ndipo Mungu atakapokufungulia njia mpya. Namba 2, mabadiliko lazima yaambatane na kufanya jambo jipya linalokuwa, sio jambo linalozidi kudumaa. Ukiona unafanya jambo na hilo jambo linazidi kwenda chini, linazidi kufifia, linazidi kukosa afya, hilo ndugu yangu, thubutu liache. Msimu Mungu akwambie jambo lingine kufanya. Matatu, mabadiliko ni kufanya jambo jipya ambalo wengine walishindwa kulifanya. Sio kila jambo waliloshindwa kufanya wao au aliloshindwa kufanya yule na wewe utashindwa kulifanya. Ndani yako kuna neema nyingine, sio neema kama ya yule. Neema iliyoko ndani yako ndio inayotakiwa kufanya jambo lile. Neema ya yule aliyeshindwa, neema yake ilikuwa chini. Wakati naanza huduma, watumishi wenzangu ofisini walikuwa wameniita. Kuna mfanyakazi mwenzetu mmoja aliacha kazi akaenda kuanzisha kanisa. Akaniambia, si unamwona mwenzako kila siku mwisho wa mwezi anakuja hapa kutusumbua. Nyakia bwana, acha bwana, acha, acha. Acha Nyakia. Utaumiza watoto. Subiri hata ufikishe miaka 55 uchukue ile pensheni yako. Ustaafu kwa hiari. Acha. Kuna mama mmoja alikuwa ananishauri mpaka analia. Kwa sababu kuna mtu alifanya akashindwa. Na walikuwa wakienda kanisani kwake wanamkuta na watu 6. Ana washirika wawili na watoto wake 4. Yeye mwenyewe anakuwa wa 7. Ana miaka 3. Leo mimi hapa nina miaka 3. Ndio naenda kwanza mwaka wa 3. Maana yake nini? Aliposhindwa mwingine sio utakaposhindwa wewe. Wewe ni namba nyingine. Wewe una neema nyingine. Wewe Roho Mtakatifu wako ni roho wa kutenda pale wengine waliposhindwa. Namba 6, namba 4, mabadiliko kufanya jambo jipya mahali ambapo wengine walifanya wakashindwa. Kwa mfano, sema amen. Hapa tulipo tulinunua hili kanisa, si ndio basi? Wakati tunakuja hapa kulikuwepo na nabii. Yule nabii hapa alikuwa amebaki na washirika, alikuwa na miaka mitatu. Alikuwa na miaka 3. Leo sisi tuna miaka 2, wakati huo yeye kanisa lake linaishia hapo. Leo sisi tuna miaka 2, tunakosa sehemu ya kuweka watu ndani. Maana yake ni kwamba kuanzia leo neema ambayo Mungu amenipa nikuletee wewe, leo unapokea neema ya kwenda kufanya jambo likafanikiwa mahali ambapo wengine walishindwa.
I see.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu
Aliposhindwa yeye, mimi nitashinda.
aliposhindwa yeye, Mimi nitashinda.
Waliposhindwa wao, mimi nitashinda.
Waliposhindwa wao, mimi nitashinda.
Waliposhindwa wao, sisi tutashinda kwa jina la Yesu.
Waliposhindwa wao, sisi tutashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea hiyo neno.
I receive.
Kwa sababu yeye ni yeye, wewe ni wewe, mimi ni mimi, wao ni wao, na sisi ni
Yes. Sisi. Amen. Amen.
Kiniona mimi umemwona Magufuli. Mimi sijawahi kushindwa na sitashindwa.
Yes.
Na kila anayeambatana na mimi lazima aone maisha yake yanabadilika.
Yes.
Ndio maana mimi kuanzia kazini kwangu huwa wananiita Magufuli. Nikaja kuchunguza hapo napo nakuta wananiita Magufuli. Nakuja kuchunguza nyumbani kwangu mke wangu naye ananiita Magufuli.
Yes.
Maana yake nini? Kuanzia leo ndani yako, kama umekalia kiti hiki mahali hapa, ndani ya hicho kiti unainuka na roho ya kwenda kushinda.
I receive.
Andika hivi: mabadiliko ni ule uwezo wa kuondoa jambo ambalo limekuwa likisababisha maumivu, migogoro, mateso, machozi, kushindwa na kuweka jambo au kufanya jambo ambalo linakwenda kuleta furaha, amani, upendo na mafanikio. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Namba 7, mabadiliko ni kuhakikisha kwamba unaondoa yale mabaya, unakaribisha mambo mapya yaje. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mabadiliko ni kufanya kile ambacho hakikuwepo ili kiwepo. Kwa leo kuja kwako kwenye ibada, unaporudi nyumbani unaondoka hapo ukiwa na nguvu ya kwenda kuanza kufanya kitu ambacho hakikuwepo kabisa, ili sasa kianze kuwepo.
Yes, prophet.
Mabadiliko ni kuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho kilikuwa kinahitajika au kinatakiwa kuwepo, lakini hakipo. Ndio maana Magufuli anaitwa jembe kwa sababu gani? Barabara za juu hazikuwepo, sasa hivi zipo. Treni ilikuwa haifanyi kazi, sasa hivi inafanya kazi. Ndege zilikuwa zimeshakufa, sasa hivi zipo zinafanya kazi. Hospitali za wilaya zilikuwa nyingi hamna, sasa hivi zinafanya kazi. Watu walikuwa wanajichotea, sasa hivi wakijichotea wanachotwa. Watu walikuwa wanasema thubutu, utajua mimi ni nani. Sasa hivi kila mtu anasema thubutu, sitaki mgogoro na shida na wewe, naomba unisamehe.
Ndio, kweli kweli.
Zamani katika taifa hili mtu alikuwa anasema nitakupiga nikulipe. Siku hizi watu wanasema sitaki kesi ndugu yangu, naomba tukae tu tuyamalize.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ni kwa sababu gani? Kuna chuma kinafanya kazi, hakiangalii sura ya mtu, hakiangalii mahusiano, hakiangalii ukabila, hakiangalii nani ni nani.
Yes. Yes.
Ukiingia juu ya madhabahu hii, ukikanyaga juu ya madhabahu hii, lazima uondoke na mabadiliko kwa jina la Yesu.
I receive.
Sasa hivi unakuta mtu barabarani anatembea ameshikilia bia na sasa hivi mtaani kwenu unakuta mlevi ameanguka na bia mtaroni.
Siku hizi kwenye sikukuu unaona watu wanachoma mapira. Siku hizi kwenye sikukuu unaona kosta zinapeleka watu bichi. Siku hizi hata kanisani tunajuana, kwa sababu tukikuona na nguo yako tunajua fulani yule.
Asante, asante.
Ni kwa sababu gani? Atakayeweza mabadiliko haya ya sasa hivi atakuwa na uchumi ambao utakuwa imara baadaye.
Yes. Ndio. Amen.
Sio kwamba pesa zipo. Pesa zipo nyingi sana.
Ndio, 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 ndio.
Pesa zipo za kumwaga. Chuchumalia sehemu palipo na neema, uone neema iliyo katika taifa hili kwa sasa hivi.
Yes. Asante, asante, asante.
Angalia misingi 12 ya kufanya kisichokuwepo ili kiwepo. Hii inakwenda kupeleka kwenye hatua nyingine. Angalia misingi 12 ambayo ukiitumia itakusaidia wewe kufanya kitu ambacho hakikuwepo kiweze kuwepo. Namba 1, kiwango cha imani ulionayo. Ukiwa na imani ambayo haitikisiki, ukiwa na imani ambayo haiendani na mioyo, ukiwa na imani ambayo haiendani na matukio, ukiamua kufanya jambo lako linatoboa. Namba 2, kiwango cha mamlaka kilichomo ndani yako. Kuna mtu ana imani, walokole walio wengi wana imani juu ya Yesu, lakini hawana mamlaka ndani yao ya kufanya ile imani yao ya kufanya jambo. Ndio maana walokole wengi ni maskini, wana maandiko haya matokeo. Ana maandiko, hata akiomba yale maandiko hayawezi kuleta neema kwenye maisha yake. Maana yake ni nini? Maandiko bila mamlaka ni sawa na maji kuyapandisha kwenye mlima. Namba 3, uwezo wa kuthubutu. Sema uwezo wa kuthubutu. Sema tena uwezo wa kuthubutu. Ukiwa na uwezo wa kuthubutu kufanya vitu ambavyo vinaonekana vina uhatarishi au vina hasara kubwa ndani yake, ukifanikiwa unapata faida kubwa sana. Kwa mfano, mimi nilikuwa mtumishi wa serikali alafu naendelea na kanisa. Wenzangu wanasafiri wanalipwa milioni Jumapili hata ruhusa.
Asante, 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 asante.
Mimi kwa shuhuda mmoja. Kuna kipindi nilitakiwa kulipwa milioni 100. Unakumbuka? Na niliandikia barua, huyu nilimpa akaisoma. Natakiwa niende nje ya nchi.
Ndio, ndio, ndio.
Kanisa lenyewe liko Mkuranga na Joel ni mdogo. Niliandika barua kwamba hiyo nafasi naomba apewe mtu mwingine. Mimi nina majukumu na familia yangu na kanisa.
Ndio.
Angalia kuumia kwangu. Kwenda baada ya kurudi, alinunua gari jipya, alijenga nyumba nzuri akamaliza na fensi safi. Wakati mwenzangu anafanya hivyo, mimi nilinunua nini? Pikipiki. Aina gani mama? Box. Pikipiki ya boxer ikawa inatoa Mkuranga peleka kiharibika na nikikosa nauli, natembea kutoka Kisemvule Mkuranga na kwenda mpaka Mbagala kwa mguu. Leo lile eneo ambalo ninaishi kule Mkuranga, Wachina wanalihitaji kwa milioni 400.
Ambapo nilikuwa ninalala nimejenga nyumba ya miti, sehemu ambapo nilikuwa nabeba mwenyewe maji ya kisimani, hatukuwa na maji ya bomba. Hata leo nikikupeleka hakuna umeme. Lakini Mungu ameniambia usiwauzie. Kwa sababu gani? Mungu ameniambia hilo ni eneo ambalo ni la agano. Baadaye kwa wiki moja watu watakaokuwa wanaenda pale mahala kuishi watakuwa wanaingiza kwa wiki takriban milioni 200.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Nachotaka nikwambie nini? Kuna wakati unaweza ukathubutu kufanya jambo, kile unachokifanya wewe unaumia, alafu kuna wenzako wanafanya kitu ambacho wako kwenye furaha ya ajabu sana. Usiumie, yale ni majira yao, sio majira yako.
Asante, asante, asante.
Kuna watu hapa, mtu ameshajenga ana nyumba tatu, bado uko kwenye nyumba ya kupanga. Kuna watu umri unakwenda hata kuitwa barabarani hauitwi, na huna uhakika utaolewa lini. Kuna mtu na miaka 40 hata mtoto hujapata, na wala ndoa ndio hujui kabisa, labda ukutane na mwanaume kafiwa na mke na anaendana na umri wako. Sababu sasa hata kuita barabarani nao wamepungua, wote wanakusalimia shikamoo. Lakini Mungu anaweza akaachilia neema kwa wote waliokuwa wamekutangulia, wakaanza kuamka asubuhi kuja nyumbani kwako kuomba mkopo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Haleluya. Namba 4, na uhakika na ukifanya hata kama wengine hawana uhakika nacho. Andika hiyo. Hiyo ni nyundo. Kuwa na uhakika na kile unachokifanya leo, hata kama wengine hawana uhakika nacho, wanakidharau, wanakiona ni takataka, wanaona hakina faida, wanaona unaenda kushindwa kesho. Wewe fanya. Namba 5, hakikisha kwamba hauyumbishwi na matukio. Kwa mfano, uko ndani ya ndoa. Uko ndani ya ndoa. Nakupa ushuhuda. Nakupa nini? Ushuhuda. Jamani, usimuone mke wangu katoka leo akawa na tumbo. Mke wangu mnavyomuona Wema Sepetu ndivyo na yeye alivyo. Ni chuma kifaa.
Asante, asante, asante. Ndio, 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 ndio. Asante, asante, asante.
Haikuwa rahisi kumtoa Buza kwenye nyumba ya umeme, kwenye nyumba anaoga amelala kwenye jakuzi, kumpeleka Mkuranga kwenye watoto. Haikuwa rahisi. Waliomfuata wanajua kile walichokuwa wanamshauri, lakini mke wangu hakuyumbishwa na tukio la kutokuwa na umeme wala kutokuwa na maji.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio.
Kuna wakati dada, unaweza ukakutana na mwanaume ni choka.
Asante, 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 asante.
Kuna wakati kaka, unaweza ukaenda kuoa mwanamke ambaye nyumbani kwao chumba cha babake na mamake, ukipita nje ukiwachungulia unawaona ndani. Kuna wakati unaweza ukaenda kuoa kwenye ukoo mzima hakuna hata msomi, alafu wote ni wajinga. Inawezekana ukoo wa kwako peke yako ndiye ambaye siye mchawi.
Ndio, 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 ndio.
Sikiliza mimi, unachokiona kwa mtu leo
Roho Mtakatifu ndani ya dakika, kesho anainuka. Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako. Mnapokuja hapa kanisani, usimkariri mwenzako sura aliyokuja nayo. Usimkariri mavazi aliyokuja nayo. Unapokaa na mtu mtaa mmoja, ndugu yangu, usiumie vile wanavyokusema. Wanakutengenezea historia ya kukumbuka neema yako inayokuja mbele.
Oh, Jesus.
Nataka nikupe ushuhuda mmoja.
Ndio.
Mwaka 1999 nilikuwa nalala mtaa wa Lumumba, naosha magari ya viongozi.
Asante, asante.
Nilikuwa mtoto wa mtaani. Nilikuwa sina nyumba ya kukaa. Maji yangu nakwenda kwenye bomba, naweka mkono na kinga na nakunywa. Natembea nimevaa suruali zangu mbili na juu ya mwili wangu. Unawatafakarije walioniona? Unawaonaje waliokuwa wananitemea mate? Kuna vitu unatendewa leo, yale unayotendewa na machozi unayotolewa yanakuandalia baraka za baadaye. Unaondoka ukiwa mtu wa baraka, unaondoka ukiwa mtu wa baraka, unaondoka ukiwa mtu wa baraka, unaondoka ukiwa mtu wa baraka. Kuna nguvu zinatembea, kuna nguvu zinatembea. Rasha pa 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 pa. Raba sa pa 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 pa. Raba pa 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 pa. Kuna nguvu inapenya, kuna nguvu inapenya, kuna nguvu inapenya. Inakata miguu waliokuwa wametekwa, inakata miguu waliokuwa wametekwa, inakata miguu, inakata miguu. Kuna nguvu inapenya, kuna mamlaka ya Mungu aliye hai inapenya. Rapa sha pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Kuna nguvu inatembea ndani yako. Kuna nguvu inatembea ndani yako. Endelea kuomba, kuna nguvu. Endelea kuomba, kuna nguvu inatembea. Endelea, kuna nguvu inatembea. Endelea kuomba, kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna watu wanapona, kuna watu wanapona. Roho Mungu ananionyesha watu wanapona. Watu wanapokea uponyaji saa hii. Watu wanapokea uponyaji saa hii. Watu wanapokea uponyaji kwa aina yake. Watu wanapokea uponyaji kwa aina yake. Watu wanapokea uponyaji kwa aina yake. Watu wanapokea uponyaji. Hao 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 hao. Wote waliokuwa wametekwa wanajidhihirisha sasa, waliokuwa wametekwa wanajidhihirisha sasa, wanajidhihirisha sasa, wanajidhihirisha sasa, wanajidhihirisha sasa. Nguvu hiyo inatembea, mamlaka ya Mungu aliye hai inatembea, mamlaka ya Mungu ya Yakobo inatembea, mamlaka ya Mungu ya Yakobo inatembea. Achilia nguvu inatembea, nguvu inatembea, nguvu inatembea sasa, nguvu inatembea, nguvu inatembea sasa, nguvu inatembea. Wale wote waliokuwa wamerogwa usiku hao wanaachiliwa, wanaachiliwa. Waliokuwa wamerogwa usiku hao wanatapika, wanatapika, hao wanatapika, wanatapika. Hao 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 hao. Kuna nguvu inatembea, kuna mamlaka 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 inatembea. Haya, nawaona hao, nawaona hao, nawaona hao, hao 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 hao. Rabasha pa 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 pa. Haya, raba pa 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 pa. Raba pa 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 pa.
Wengine wote waingie ndani, watoto wote waingie ndani. Kuna jambo Mungu anaanza kutenda upya. Inua juu mikono yako, inua juu mikono yako, kuna jambo linaanza. Haya, moja, haya mbili, haya tatu. Sasa naachilia wale waliokuwa wametekwa kwenye roho ya utajiri, wamewekewa roho ya umaskini, waliokuwa wamewekewa roho ya umaskini, waliokuwa wamewekewa roho ya umaskini, waliokuwa wamefanyiwa magonjwa, waliokuwa wamelaaniwa. Ya mama Maria baba shaka papa rabo sa moto huo unatembea moto, moto huo, moto, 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 moto. Piga kelele utoke, piga kelele utoke, piga kelele utoke. Moto huo, moto, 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 moto.